ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama tulivyosema kuwa tumo ndani ya surati Al-Ankabut na tumefika kwenye kadhia ya kumzungumza Nabii Ibrahim alayhi salam, na tukasema kwamba Nabii Ibrahim kwa kuwa ni nabii mmoja ambaye amejitokeza kwamba mafungamano ya binadamu walioko ulimwengu kila kona wanafungamana naye, ikabidi tumzungumze kwa upana, tuiache Surat Al-Ankabut iliyopitia kwa ufupi, tumzungumze kwa upana sehemu nyinginezo. Jana tukazungumza mazungumzo yaliyokuwa hayahitaji aya nyingi kufafanua, ilikuwa historia yake kwa kutumia akili zaidi. Leo tuangalie mtiririko wa aya insha Allah ziweze kutupa nguvu katika yale ambayo tumeyapitia kwenye historia ile. Tuanze na Suratu Nahli, ni sura ya 16 An-Nahli, kwenye aya ya 120 na kuendelea kidogo, alafu tutahama hapo. Kwenye Suratu Nahli sura ya 16 aya ya 120, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna Ibrahim, kwa hakika huyu Ibrahim alayhi salam anayemzungumza ni Allah, kana umma. Allah amependa kumsifu, yani alikuwa anaweza Allah kusema kana imaman, lakini akamuita umma. Yeye peke yake akaitwa ni umma mzima, umma. Na kweli alikuwa umma, maanake kwa jamii yake yote imeelekea upande huu, ni umma wa upotevu, na yeye peke yake akawa ni umma mzima umeshika tauhidi. Akatoka yeye na mkewe na Nabii Lut alayhi salam. Basi kwa hiyo Ibrahimu Allah amemsifu umma, ikiwa ina maana ile ile ya kwamba yeye ni kiongozi, na kama tulivyomzungumza jana, tukamzungumza kwamba huyu ameaminika kwenye vitabu vilivyotangulia, watu wengine wanamuita baba wa mataifa. Sasa akiwa ni baba wa mataifa, huyu ni kiongozi kweli, kiongozi ambaye wa kustahili kuigwa, aliyekuwa qanitan lillah, aliyeelekea kwa Mwenyezi Mungu, mnyenyekevu, mnyenyekevu sana kwa Allah, hanifan, aliyeelekea kwake tu, aliyeelemea kwake, haelemei sehemu nyingine. Walam yaku minal mushrikin, wala hakuwa kabisa Ibrahimu katika washirikina. Siku moja nilibahatika kuzungumza na mtu wa madhehebu yasiyokuwa ya Kiislamu, nikamwambia, Ibrahimu mnamuelewaje nyinyi? Akasema tunamuelewa baba wa mataifa. Pia mnamuita baba wa imani. Ndiyo. Dini yake ilikuwa dini gani? Nikamuuliza dini yake dini gani unavyomjua wewe? Akashindwa kusema ni dini gani, lakini akasema huko nyuma aliwahi kuwa pagani. Kaambia wewe, mimi ninavyokufahamu uko karibu sana na mafundisho, unasema Ibrahimu aliwahi kuwa pagani. Sema Ibrahim manake hakuwahi kuwa yeye ni Myahudi wala Mkristo. Akasema yale yale aliyosema Allah. Nikamwambia Uyahudi na Ukristo Ni vitu vimekuja baada ya Ibrahimu kwa miaka mingi. Sasa yeye Ibrahimu ambaye amewazaa hawa ambao baadaye wengine wakaja wakasema ni Wayahudi na Wakristo, yeye huyo baba alikuwa na dini gani? Kwa kweli hakuwa na majibu zaidi ya kusema Ibrahimu alikuwa pagani mwanzo. Haya, alikuwa pagani alafu akawa na dini gani? Hakumjua. Ndio maana nilipenda kuzungumza ile historia ya kutumia akili kidogo. Hawa wote hawa wamezaliwa na huyo. Hawa wenye dini leo wanaojinasibisha na dini, chanzo ni mzee huyo. Sasa huyu mzee alikuwa na dini gani? Mayahudi walipokuwa kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakataka kufanya mdahalo, wakasema Ibrahimu alikuwa Myahudi. Wakaambiwa, nyinyi dini yenu si mnajinasibisha na Nabii Musa? Nabii Musa alikuwa na dini gani? Hawana majibu. Haya, Ibrahimu alikuwa na dini gani mnajinasibisha na yeye? Wakasema Myahudi. Ndio maana Allah akamwambia, mnaanza kujadiliana na mambo msiyojua. Uyahudi umekuja baada ya Ibrahimu kuja kwa kipindi kirefu. Majibu ni yale yaliyofunuliwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo akili haiwezi kupinga. Thumma auhaina ilaika anittabi millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad, ndio inakuja hapo chini, lakini tukianza kwenda zetu tunakwenda huyu Ibrahimu alikuwa vipi? Qanitan lillahi, alikuwa mnyenyekevu kwa Allah, hanifan, mwenye kuelemea kwa Allah tu, mambo yake yote anachukua kwa Allah. Walam yaku minal mushrikin, wala Ibrahimu hakuwa ni katika washirikina. Shakiran li an'umihi, mwenye kushukuru sana neema zake Allah. Ijtabahu, Allah alimchagua akamwelekeza kwake. Wahadahu, na akamuongoza ila sirati mustaqim, kumuongoza kwenye njia iliyonyooka. Naam? Aya 120 sio? Ndio? Sura ni ya 16, aya 120. Wahadahu, na akamuongoza yeye ila sirati mustaqim, kumwelekeza kwenye njia iliyonyooka. Allah anasema wa atainahu fi dunya hasana, na tulimpa Ibrahimu katika dunia hii hasana, yaliyo mema. Amepewa yeye mwenyewe mema na akapewa dhikra hasana, kutajwa kwa wema. Waliofunuliwa mila ya Nabii Ibrahim, swala yao haitimu mpaka waseme Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. E Mwenyezi Mungu, mpe rehma Muhammad, uwape na rehma familia ya Muhammad kama ulivyompa rehma Ibrahim na familia ya Ibrahim. Umeuona utajo? Hakuna Muislamu ambaye hatomtaja Ibrahim mara nyingi tu kwa siku, haiwezekani. Utajo mwema dunia nzima, na wale wanaokwenda Maka wote wale wakienda hawana namna, yani kumbukumbu za Ibrahim tu, kila wanapopita kumbukumbu za Ibrahim. Swala zetu tukiswali tumeelekea kwenye Alkaaba ambayo Ibrahimu alipelekwa kujenga, hakuna namna yani. Kwa hiyo historia yetu ya dini huwa hakuna ujanja duniani kwa watu wowote watakaosema wana dini mpaka watajinasibisha na Nabii Ibrahim, watake wasitake. Sasa wakimkataa tutapata majibu, wanamkataa kwa namna hii, kwa nini wanamkataa? Allah akasema wa innahu, na kwa hakika yeye Ibrahimu fil akhirah, huko akhera, katika akhera, lamina salihin, atakuwa katika waja wake waliowema sana. Baada ya maneno hayo akasema thumma auhaina, kisha tukakufunulia, tukafunua ilaika, kwako wewe Mtume Muhammad. Thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad wahi anittabi, ya kwamba ufuate millata Ibrahima, mwendo ule wa Ibrahim. Tunapofuata mwendo wa Ibrahima alayhi salam, manake tumefuata mwendo mpaka wa Adamu alayhi salam. Si ndio jana tulianza na dira sharaa lakum min ad-din, Allah amekuwekeeni sheria ile ile ya dini moja, ndiyo eh? Tulisoma hiyo eh? Kwa hiyo sisi tunapofunuliwa mwendo wa Nabii Ibrahim, manake Allah anasema kwamba Ametufunulia mwendo wa dini moja. Baba yetu Adam alipokuwa na dini yake hapa duniani, watu waliipoteza baadaye. Walipoipoteza akaletwa Nuhu kuja kuikumbusha. Baada ya miaka mingi Nabii Nuhu kuondoka, ikapotezwa tena. Nabii Ibrahimu ni katika mmoja walioletwa kuja kuifunua tena. Baada ya Nabii Ibrahimu miaka mingi imepita na Alkaba amekwisha jenga Maka, watu wakaitupa tena dini. Miaka imepita. Miaka ilipopita akaletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anaambiwa thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anittabi, kwamba ufuate millata Ibrahima, mwendo ule wa Ibrahim, hanifan, aliyeelekea kwa Allah, wama kana minal mushrikin, wala Ibrahimu hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo ndugu zangu, tumefunuliwa mwendo wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Hii ibada tunayofanya ndiyo ibada aliyofanya Ibrahim. Ndio maana nikapenda kuzungumza historia ile ya kutumia akili. Ndugu zangu, tukiwa pamoja Wakristo tukizungumza wakiweko majumbani wapi, maanake tunaishi nao, tuko pamoja. Kwa nini wengine waende motoni, wengine waende peponi? Tukae tuzungumze kwa mazungumzo mazuri. Tunaulizana, we dini yako ni ipi? Akwambie dini yangu ni hii. Umeitoa wapi? Ah, mafundisho wapi? Kama anacho kitabu anakupa hii. Ninavyojua katika mafundisho ambayo Wakristo wanayatumia ni Biblia, ndivyo sivyo? Mafundisho yale Nabii Isa ambaye ndio kiongozi wa mafundisho yale anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Jifunzeni kwangu mimi, jitieni nira yangu kama ile kamba ya farasi, mjifunge hii. Msimsikilize mtu, mchukue kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Nabii Isa akiwabebesha mzigo ni mzigo mwepesi ambao utawarudisha kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam. Ukiuacha tu mzigo wa Nabii Isa alayhi salam, utabebeshwa mizigo ya watu wengine, utatengwa na Nabii Ibrahimu alayhi salam, utakuwa una mzigo wa binadamu tu alioutengeneza tengeneza. Kwa hiyo iko haja ya kukumbushana. Yoyote atakayemfuata Nabii Isa mafundisho yake lazima yatamrudisha kwa Nabii Ibrahimu alayhi salam, hakuna namna nyingine. Nabii Isa alayhi salam akizungumza, anamzungumza Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ishaqa, Mungu wa Yakubu, Mungu wa babu zetu na baba zetu wote. Mungu mmoja ndiye anayemjua yeye. Waislamu wanasema hivyo hivyo, huyo huyo. Sasa ikiwa umeacha mafundisho ya Nabii Isa, utakuwa una mengine. Umeiacha nira ya Nabii Isa alayhi salam ambaye ni Yesu, utajikuta unawatenga baadhi ya manabii na unajikuta una mtu mmoja tu pengine unayemtegemea, kazi imekwisha. Kwa hiyo tunakumbushana. Hebu twende kwenye mtiririko sasa wa aya zilizoongozana kwenye Suratul Anbiya. Suratul Anbiya ni sura ya ngapi? Ya 21. Suratul Anbiya kuanzia aya 51 na kuendelea. Tutakwenda kwenye mtiririko hapa. Suratul Anbiya kuanzia aya ya 51. Umeiona? Inasemaje? Walaqad ataina Ibrahima rushdahu. Allah anasema walaqad ataina Ibrahim, na kwa hakika tulimpa Ibrahim. Allah ndio anasema tulimpa Ibrahim rushdahu, utambuzi wake, uelewa wake, kuweza kuyatambua mambo vizuri. Min qablu, mapema, tangu zamani. Yaani Ibrahim mapema anaishi na familia yake, ye anatambua mambo wakati wenzake hawayatambui. Wenzake wametengeneza masanamu, Ibrahimu akiangalia anaona hata haiwezekani. Haiwezekani kitu nitengeneze mwenyewe halafu kiwe kinaabudiwa. Allah anazungumza sifa hii ambayo amempa Ibrahim. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu, na kwa hakika tulimpa Ibrahim uelewa, utambuzi, uwezo wa kufafanua mambo na kuyajua. Min qablu, tangu zamani, mapema. Wa kunna bihi, na tulikuwa kwa Ibrahim alimin, ni wenye kujua, tunamjua anachokifanya.
Allah anamsifia Ibrahim, anachofanya tunakijua, si mbabaishaji. Idh qala li abihi, waeleze mtume watu hawa wanaokusikiliza. Ibrahim idh qala li abihi, wakati ule alipomwambia baba yake. Waeleze stori hii, yaani kwamba iko siku Ibrahim alizungumza na baba yake habari hizi. Sasa mtume anaambiwa habari hizi waeleze watu kwa sababu hawazijui. Idh qala li abihi, wakati alipomwambia baba yake, wa qaumihi, na kuwaambia watu wake, ma hadhihi tamathil, nini haya masanamu? Au kwa lugha nyepesi, hivi kuna nini katika masanamu haya, allati, ambayo antum laha akifun, nyinyi kwenye masanamu haya mnaonekana kuyakalia kalia sana, kuna mambo fulani mnafanya kwa haya masanamu nyinyi, kuna nini hapa? Nini kwani haya? Lugha hii ni lugha ya kuamsha akili kidogo. Kwani yeye Ibrahimu hayaoni kama ni masanamu? Sasa kuwauliza haya masanamu mnayoyakalia kwani vipi? Maanake elezeni kitu mnachokifanya, sawa sawa. Na wao walipoona lugha imekaa kidogo inakuchokonoa kitu, sikiliza majibu yao. Qalu, wakasema wazee waliokuwa wanashughulika na masanamu yale, wakasema wajadna abaana, tumewakuta wazazi wetu, laha, kwa haya masanamu, abidin, wakiabudu. Lugha ya kukimbia hiyo, lugha ya kukwepa majibu. Si tumekuta wazee wetu wakiabudu bwana, unauliza nini sasa? Sawa eh? Na yeye hakukubali lugha ya kukimbia namna hii. Maana mmeulizwa haya masanamu mbona mnaonekana mnakaa kaa sana nyinyi hapa, kwani vipi haya? Maanake yametajwa masanamu maksudi, haya ni masanamu, lakini nyinyi mnaonekana mnayakalia, mnayazunguka, sio kuyakalia kuyageuza kibao, mnashughulika kukaa muda mrefu kuyatizama, mna maneno mnasema sema, kwani vipi haya nao ni masanamu? Si umeona kama lugha ina uchokozi ndani, inachokonoa mambo fulani. Sasa wao kuona yametajwa ni masanamu na akili haikatai kuwa ni masanamu, waseme nini sasa? Qalu, wakasema wajadna abaana, tuliwakuta wazee wetu, laha abidin, haya masanamu wakiabudu. Kwa manake na sisi tunafanya kama wazee wetu walivyokuwa wanafanya. Ibrahimu akaona lugha hii ya kuescape haifai. Qala, akasema laqad kuntum, kwa hakika nyinyi mmekuwa, antum, nyinyi, wa abaukum, na hao wazee wenu. Basi kama mlikuwa mnakaa tu hivi mnaabudu, mmekuwaje kwa kipindi chote? Fi dhalalin, mmekuwa katika kupotea, tena mubin, upotevu wa wazi wazi. Kama kumbe nyinyi mnaabudu kwa sababu wazee wenu walikuwa wanaabudu, basi inaonekana wazee na nyinyi basi mlipotea njia. Lugha bado ni ya upole ya Nabii Ibrahim, ya kuwarudisha kwenye upole kwamba kama kumbe mnaabudu kwa sababu wazee wenu tu walikuwa wanaabudu, basi inaonekana nyinyi pamoja na wazee hamkupatia wazi wazi, yani hamkupatia. Sawa? Qalu, wakasema kwa kuona kwamba wamerudishwa kufikiri zaidi, lakini kwa njia bado imekaa ya upole upole, hebu tuzungumze naye. Qalu, wakasema wale watu, ajitana bilhaq, hivyo umetuletea mambo yenye ukweli, mambo ya kweli kweli, una haki unayotaka kuzungumza? Am anta min allaibin, ama wewe ni katika watu wanaocheza cheza, tunatuletea mchezo tu, una maneno ya kikweli kweli unataka kutuambia au unatuchezea? Si ndio lugha ya kueleweka hiyo? Sawa. Hivi unataka kutuambia nini wewe? Una habari za kikweli kweli wewe au unataka kucheza na akili zetu? Ajitana bilhaq, umetuletea haki ulionayo wewe? Am anta min allaibin, ama wewe ni katika watu wanaocheza tu, unacheza, unataka kucheza na akili zetu? Qala Ibrahimu alayhi salam akaona kuambia nimewaletea haki, sifanyi mchezo, maneno marefu. Hawa wameshaanza, akili imeshaanza kukaa sawa hapa, nimeivuta imekubali. Kama imekubali mimi si niipe dozi tu, si ndivyo? Akaipa dozi kweli. Qala, akasema Ibrahim, bal, si vingine, rabbukum, bwana wenu anastahili kutumikiwa na kukaliwa hivyo, rabbu samawati, Ni Bwana aliyeumba mbingu. Akili hapo inaonaje? Si ndio niliwaambia hata mtoto mdogo mkimwambia ile mbingu ile juu imepakwa bluu na yeye Allah huyo aliyeipaka, mtoto anakubali, sio? Ukimwambia nimepaka mimi ile rangi ya bluu, atakucheka. Sasa naye akazungumza vitu ambavyo akili haiwezi kukataa. Bal rabbukum, bali Bwana wenu anastahili kwamba nyinyi mkae mumtumikie mumwabudu. Rabbu samawat, ni Bwana aliyetengeneza mbingu bwana. Wal ardh, na Bwana aliyetengeneza ardhi. Kwa lugha ya kinyume chake, manake hawa mnaowakalia wamefanya kitu hawa, si ndio hivi? Si ndio akili hapo imeamshwa? Bwana anayestahili ni Bwana aliyetengeneza mbingu. Sasa haya mnaokaa mkapiga magoti yamefanya nini? Wal ardhi, na aliyetengeneza ardhi. Alladhi fatarahunna, ambaye amezianzisha. Hamuoni kama hii ardhi ilivyo ina mwanzilishi wake? Alladhi fatarahunna, huyo aliyeanzisha mbingu na ardhi, huyo ndiye anayestahili kuwa Bwana. Haya masanamu nyinyi mmechonga kwenye mti, mti mlioutoa kwenye ardhi, ardhi iliyotengenezwa na huyo. Sasa inakuwaje sasa? Akili hapo inakaa sawa, haikai sawa? Lazima ikae sawa tu. Unajua bwana anazungumza vitu vinaingia akilini, eh? Inanikumbusha yule bwana aliyenichokoza yule, nyinyi kwa nini mnavaa kanzu? Nikamwambia tunamuiga Yesu. Kwa nini mnaweka ndevu? Nikamwambia pia tunamuiga Yesu. Uliwahi kumuona yeye? Ai, ya pili nilimwambia kwa sababu wanaume. Kwa nini mnafuga ndevu? Nikamwambia kwa sababu wanaume. Basi alipata tabu sana. Inaingia akilini haingii? Alikuwa anataka vitu vingine kabisa, manake anataka kwenda kwenye ugaidi, wanaofuga ndevu magaidi, waliovaa kanzu magaidi, si ndio habari zilizoko? Lakini kwa nini mnavaa kanzu? Tunamuiga Yesu. Atakataa, na picha zote za Nabii Isa zina kanzu, hakuna hata moja aliyovaa suruali. Hawezi kupinga. Akaona hii hatoki. Na hizi ndevu, akamwambia kwa sababu wanaume. Aya. Sasa akiangalia za kwake amezinyoa sasa hivi. Bwana una majibu kama Yesu bwana. Akamwambia sawa sawa. Kwa kuna wakati kwa kweli kutumia akili, kuiamsha akili ni muhimu. Na ninasema akili ifanye kazi vizuri inahitaji kuongozwa na wahi. Wahi ni ufunuo wa Mungu. Kwa sababu akili ina limit, ina pahali inagonga ukuta. Akili haiwezi kuingia ndani ya kaburi. Kwa hiyo mambo ya kaburini utakataa tu. Lakini ikiongozwa na wahi utaona hata mambo ya kaburini yanawezekana kukubali. Oh, adhabu ya kaburi itakuwaje? Nani ulimuona akiadhibiwa kaburini? Mtu amekushaoza ataadhibiwaje? Unaambia bwana, sio kama huwezi kuona manake adhabu haiwezi kufika. Itafikaje? Aha, wewe hujawahi kulala na mke wako ukaota wewe? Ah, nimewahi. Hujawahi kuota unakula chakula kizuri? Ndio. Mke wako pale anajua? Hajui. Je, ukiota unafukuzwa na simba si utapiga kelele? Ndio. Mke wako si mmelala pamoja, yeye ana habari pale? Hana. Mbona inakubalika? Au haikubaliki? Haikubaliki, mmelala kitanda kimoja, wewe unafukuzwa, mwenzio amepumzika. Inakubalika kwa sababu tu unakubali, kwa sababu umehama kwenye maisha haya, umeingia maisha ya usingizi. Kwa hiyo yanayotokea usingizini unayakubali, kwa vile usingizi unaujua. Sasa kwa vile maisha ya kaburini hujaingia, ndio maana unakataa. Ngoja uingie kwanza, alafu ukitoka ndio ukatae, au sio? Uingizwe kaburini halafu ukute adhabu hakuna, uje utuambie bwana, mimi nishakufa, nishaingizwa kaburini, hakuna chochote. Lakini hujakwenda unatukatalia leo. Usikatae leo kwa sababu tu hujapambana nayo bwana. Akili ikiongozwa na wahi inaona vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ikubalishe akili yako kuendeshwa na wahi unaotoka mbinguni. Sawa sawa? Allah mwenyewe ndio anakupa ufunuo ule. Akasema Nabii Musa, Nabii Ibrahimu alayhi salam kuambia watu hawa, wa ana, na mimi, ala dhalikum, kuhusu hilo la kwamba huyo Bwana wa mbingu na ardhi huyo alianzisha ndiye Bwana, mina shahidina, mimi ni shahidi wa hilo. Mimi niko pamoja, mkikubali hilo mimi ni shahidi wa hilo.
Yaani mimi nina ushuhuda chungu mzima kwamba Bwana anayestahili kuabudiwa ni Bwana wa mbingu na ardhi alizianzisha. Watu wametulia. Tuelewe hapa, Nabii Ibrahim sio kama labda amefanya mazungumzo haya na mji mzima. Amepata kikundi cha watu akakijadili, sawa? Alichokiona kinafanya habari ile, na baba yake pengine yuko pale akajadili mambo yale, lakini sio mambo ya mji mzima. Kwenye mahekalu si wanaingia watu kwa awamu, sawa? Kuna hili kwa kuna vipindi ameingia watu pengine wa asubuhi, wako wengine. Hao waliowapata kipindi hicho ndio waliorekodiwa habari hii, sawa? Ewa. Sasa kipindi hicho akiwa amekaa kuzungumza maneno haya, akaona watu wengine wanakubali kubali, wengine hawasikii, wengine wanagunaguna. Basi wakati anaondoka ondoka vile, wale walioko jirani yake akawaambia maneno haya, watallahi la akidanna asnamakum, na apa mimi kwa Allah, haya masanamu yenu haya nitayafanyia kitu, haya nitayafanyia jambo tu, haya lazima niyafanyie kitu haya. Baada an tuwallau mudbirin, baada ya kuyapa mgongo nyinyi, mkiondoka tu hapa mkayapa mgongo mmekwenda zenu, iko siku mimi nitayafanyia kitu haya. Kwa hiyo wako watu wamemsikia, hakuna, lakini sio mji mzima waliomsikia, ni wale watu waliokuwa sehemu ile amewajadili jadili, waliokubali, waliokuwa wanasikia sikia, wengine hawataki, wanaondoka zao. Anatuletea maneno huyu bwana, anataka kututenga na ibada zetu bwana. Basi anawaambia ngojeni, haya masanamu yenu mimi lazima niyafanyie kitu siku moja, tena na hapa. Basi Nabii Ibrahimu alayhi salamu akawa anangoja siku ya kuyafanyia kitu, anatafuta tafuta siku, siku ikafika, siku ambayo mji mzima utashughulika na jambo fulani. Sikuna mambo ya kimji mji, ya kimila mila, sikukuu sikukuu, vitu gani, picnic za watu, mambo gani. Kwa mji umeshughulishwa na jambo la kimji. Nabii Ibrahimu naye anaambia, vipi twenzetu bwana? Akasema, bwana mimi sijisikii sawa sawa bwana, mimi siko sawa sawa leo. Hao watu wakatoka na mambo yao ya kimji, wakaenda kufanya vitu vyao, wakachinja mambuzi huko, wakala, wakashiba, wakafanya nini, starehe zao, wakaburudika. Nabii Ibrahim hakwenda nao, yeye alikuwa na shughuli nyingine. Basi jamaa huko wamemaliza mambo yao, huku sisi tunaonyeshwa Ibrahim nini anakifanya. Wakati wao wako na shughuli zao, Allah anatuonyesha sisi Ibrahimu anafanya nini. Faja'alahum judhadhan. Ibrahimu alayhi salam alipopata fursa ile, faja'alahum judhadhan, akawafanya masanamu wale vipande vipande. Alikwenda na shoka akawacharanga kweli. Bubu, si alisema nitawafanya kitu. Vunja vunja, piga hili piga lile, akaliangusha chini, piga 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 piga, yamelala chini yote, illa kabira lahum, ila kubwa lao, ila moja tu lile kubwa kabisa lile watu wanaloliomba mambo muhimu zaidi, akaliacha lile, la'allahum, huenda wao wakirudi, ilaihi, kwa sanamu lile, yarjiun, wakapata marejeo, nini watafanya wakiliona vile lilivyokuwa. Maanake watakapolirudia, wakija pale, majibu yatakayotokea, mambo gani, huenda wakawa ni wenye kuzinduka akili zao. Basi wakamaliza pikniki zao, wakamaliza furaha zao, sikukuu zao za mji. Sasa si unajua miili imeshiba, inataka kushibisha roho kidogo. Kuna ibada, sio? Ibada ni kufurahisha nafsi, nafsi nayo hii ipate chakula baada ya mwili kushiba. Wameshiba, wanakuja pale wapate ibada. Kwa maoni yao ndo wanatengeneza roho zao, kumbe wanazidi kuzichafua. Walipofika pale kutaka kufanya ibada zao, wakakuta mambo yameharibika na Ibrahimu hayupo. Wanamkuta bonge la sanamu lile limebeba shoka hapo, wenzake wote wako chini, hawaambii kitu, yametulia tu. Qalu, wakasema wale jamaa, man faala hadha bialihatina, nani aliyewafanyia hivi miungu yetu? Ha? Man innahu la min adh-dhalimin, kwa hakika huyu dhalim sana, ni katika madhalimu huyu. Sikiliza statement yenyewe ilivyokaa ovyo ovyo. Nani aliyewafanyia hivi miungu yetu? Miungu kibao imefanyiwa ubaya na mtu. Inakaa kichwani lakini au bado? Ile si ndio miungu?
Inaoabudiwa, watu wanaabudu, wanaitegemea. Wanashangaa mbona imevunjwa vunjwa. Man faala hadha bialihatina, statement mbovu kabisa. Nani aliyewafanyia hivi miungu yetu? Miungu ndio imefanyiwa, imetiwa adabu, imeadhibiwa. Halafu innahu la min adh-dhalimin, kwa hakika huyo dhalimu mkubwa. Miungu ndio imefanyiwa udhalimu, imetulia tu. Si unaona eh? Wakati wanazungumza hayo, wale wanaozungumza pengine ndio wanaowakilisha jamii kwa kauli za juu. Kuna wengine wa kawaida ambao siku ile walikuwa wapo na Ibrahimu wakimsikia anasema sema maneno. Qalu, wakasema baadhi yao, sami'na fatan yadhkuruhum, tulimsikia kijana fulani akiwatajataja vibaya, yadhkuruhum, akiwasema sema. Ile kuwasema sema maana yake hawasemi vizuri. Yaani tulipokuwa tuko naye mara anawatia maneno hivi mara hivi akiwasema. Sasa huyu kijana mwenyewe yuqalu lahu Ibrahim, huyu anaitwa Ibrahim kijana mwenyewe. Hawa jamaa walimsikia huyu kijana anaitwa Ibrahim. Lugha hii inatuonyesha Ibrahimu wakati akifanya vitu hivyo bado ni kijana. Sawa? Bado ana nguvu nguvu, ni kijana. Hajafikia kuwa sasa ni kikongwe. Zile safari zile mpaka akafikia wapi baada ya kuhama na nini mpaka kupata watoto, hapo ameshahama muda mrefu huku mpaka amezeeka. Kipindi hiki cha matukio haya, hiki ni kipindi cha ujana wake. Sami'na fatan yadhkuruhum, tulimsikia kijana akiwatajataja hawa, akiwasema sema, akiwasema si kwa uzuri. Yuqalu lahu Ibrahim, huyu anaitwa Ibrahim. Ah, jamaa Ibrahim, Ibrahim. Qalu, wakasema wale wenye nguvu wenye sauti, fa'tu bihi, mleteni, ala ayuni nnasi, mbele ya macho ya watu, mleteni hapa kwenye macho ya watu, la'allahum yashhadun, huenda watu wakaona vizuri nini tutamfanya. Mleteni kwenye macho ya watu washuhudie maneno yake, alafu washuhudie tutamfanya nini. Kauli ya kumkamata imetolewa. Wanaosema ni wakubwa, wamekwenda kufanya ibada, wamekosa, miungu yao imevunjwa. Mkamateni bwana. Watu wanakwenda kumkamata Nabii Ibrahimu alayhi salam, wakamleta. Walipomleta tu pap pup, gudwa gudwa mpaka amefikishwa pale. Wewe unajifanyia fanyia mambo tu bwana, hata ufikiri bwana. Wewe hujui hata mkuu wa nchi anafanya ibada hapo, wewe unajifanyia tu namna gani? Wakamuuliza maswali. Qalu, wakasema, a anta fa'alta hadha bi alihatina, hivi wewe Ibrahimu wewe ndio umefanya hivi kwa miungu yetu? Ibrahim qala, akasema, bal fa'alahu kabiruhum hadha. Ibrahimu angalia, hakusema sijafanya. Sikiliza eh? Yeye akamwangalia yule mkubwa tu alibeba shoka akasema, bal fa'alahu kabiruhum hadha, huyu mkubwa wao ndiye aliyefanya. Hamuoni na dalili zinaonekana, huyu ndiye aliyewafanyia wenzie. Fasaluhum, waulizeni hawa kwanza, in kanu yantiqun. Fasaluhum, ndio eh? In kanu yantiqun, waulizeni hawa kama wataweza kutamka kujitetea kwanza, waulizeni hawa. Ibrahimu alikuwa bado anazivuta akili. Hawa wenye kupigwa simngewauliza kama wamevunjwa vunjwa, wengine wamekufa, wengine wamekatwa miguu tu, sio anaweza kuulizika. Fasaluhum, waulizeni hawa, in kanu yantiqun, kama watasema, kama wana uwezo wa kuzungumza, waulizeni. Sasa na yeye anawajua Ibrahim kama hawana uwezo wa kusema, na wao wanajua wale kama hawa hawana uwezo wa kujitetea. Sawa? Walipoambiwa maneno yale, fasaluhum, waulizeni hawa, maanake wakishindwa kujibu hawa, maanake muulizeni na mwenyewe huyu jamaa, vipi huyu, mbona anashoka huyu? Muulizeni naye pia. Sawa? Wale mabwana kuambiwa waulizeni hawa kama wanaweza kusema, kama watasema. Farajau ila anfusihim, wakazirudia nafsi zao kidogo kufikiri, wakatizamana kidogo, maneno yale yanaingiza akili, wakaangaliana, unajua logic, kama wataweza kusema waulizeni, halafu sisi tumesema miungu yetu imefanyiwa ubaya, imevunjwa. Farajau ila anfusihim, wakazirudia nafsi zao, wakatizamana, wakaulizana kidogo kwa sirisiri. Faqalu, wakasema innakum antumu dhalimun, Kwa hakika nyinyi wenyewe mnaonekana ndio madhalimu. Yaani pale pana shura ya haraka haraka, mnaonaje ya maneno aliyosema? Lakini kweli bwana, hivi hawa jamaa wapigwe alafu hawezi hata kujitetea bwana, hata wasemi yale maneno yale. Basi baada ya kuulizana kwa haraka haraka, unajua sisi wenyewe ndio ovyo ovyo, mambo yetu sio sahihi. Sasa wakasema innakum antumudh dhalimun, kwa hakika nyinyi mnaonekana ndio madhalimu wenyewe bwana. Mnamuuliza Ibrahimu wakati wenyewe wakuulizwa si hawa? Lakini shetani hachezi mbali, yuko nao. Ibrahimu alayhi salamu aliposikia tu ameanza kuna nini pale, akajua tayari hawa sasa. Na wao wakaona Ibrahimu atatushinda hoja huyu, kama ni yeye kweli amewavunja. Thumma nukisu ala ruusihim, kisha vikarudishwa vichwa vyao kama vile vimesukumwa baada ya kufikiri, kama vile unaambiwa unafikiri nini wewe? Vikarudishwa tena vile vichwa, kila mmoja kichwa chake kilichokuwa kiko mbali kuelekea kwenye ukweli kikawa kimesukumwa kurudishwa nyuma. Wakasemaje? Wakasema laqad alimta, wewe si unajua Ibrahim, ma haulai yantiqun, hawa hawawezi kuzungumza. Wewe si unajua kama hawa hawawezi kuongea. Wanaona ni hoja eti wewe unatuambia sisi tuwaulize na wewe unajua hawezi kuongea. Sasa maana yake nini? Unatufanya hatuna akili, sio sawa eh? Hiyo ndio hoja wanaotaka kujitetea. Yaani unatufanya sisi hatuna akili tuulize masanamu, si ndio maana yake? Ibrahimu alayhi salamu aliposikia tu amekubali hilo kwamba hawa hawasemi, na kusema kwao manake wanakusudia wewe utatuambiaje sisi tuulize masanamu? Ndio lugha yenyewe imekaa hivyo, hawawezi kuwa wawazi tu, hawataki kuwa wawazi. Qala, akasema Ibrahimu alayhi salam, afatabuduna min duni llah, hivi basi nyinyi mnaabudu asiyekuwa Allah, yule yule aliyeumba mbingu na ardhi, yule mnaabudu kinyume cha yule, ma kuabudu kitu ambacho la yanfaukum shay'a, hakiwezi kukunufaisha chochote wakati ukiabudu, wala yadhurukum, wala hakiwezi kuwadhuru pia mkiacha kuabudu. Ndio mnakiabudu hicho. Uffin lakum, kama vile kuambia mmepotea sana nyinyi. Namna gani nyinyi? Hiyo kalima uffi hapo, uffi ilikuja pale alipoambiwa kijana asimwambie babake hata uff ya kuonyesha kuchukia. Baba na huku uff ya maana vipi sasa, namna gani sasa? Maneno ambayo yanaweza kufasirika. Inakuwaje sasa? Hamkutumia akili basi, sawa sawa. Kwa hiyo hapo hii uf ina maana ya kuzungumza maneno yote yatakao kuamsha akili zao kwamba kwa nini sasa mfanye hivyo? Kitu gani mnafaidika mkifanya hivyo? Kuna faida gani? Hamuoni kama mnapotea? Maneno mengi tu, sawa sawa. Uffil lakum walima ta'budun, mpotelee mbali basi nyinyi na hivyo mnavyoviabudu, hamna faida. Manake hawezi kuambia wazi wazi, mna viongozi mlikuambia mpotelee mbali, basi inakuja ile lugha, sasa vipi sasa? Hiyo hiyo vipi manake inafasiri yote hayo. Unapomwambia mkubwa wako hivyo, sasa inakuwaje? Utamuona naye kwa kuwa haridhiki na inakuwaje, atakwambia inakuwaje nini sasa? Tuko pamoja lakini au imesumbua kidogo hii? Hatuko pamoja. Mtu aliyekuzidi cheo ikitokea unamwambia sasa inakuwaje sasa basi, na yeye kwa kuwa haridhiki na yeye inakuwaje, anaweza kukwambia sasa inakuwaje nini sasa? Maanake hajaridhika nayo maneno hayo, maneno yako yana ncha nyingi. Hiki kitu ulichokifanya sio sawa sawa. Kwa hiyo unamwambia sasa ndio inakuwa vipi sasa? Anakwambia inakuwa vipi, una maana gani sasa? Na hao wameambiwa nyinyi na hivyo mnavyoabudu sasa namna gani sasa? Sawa eh? Mwisho akawaambia uffil lakum walima ta'buduna min dunillah, nyinyi vipi sasa? Potelea mbali basi, imekwenda bure nguvu zenu ya nyinyi na hivyo mnavyoviabudu min dunillah, kinyume cha Allah. Afala taqilun, hamzitumia akili vizuri basi? Sawa sawa eh? Manake kwa nini basi msitumie akili vizuri? Sanamu mmechonga wenyewe, mmeziweka wenyewe, zimepondwa pondwa, haziwezi kujitetea, haziwezi kusema. Tumieni akili basi.
Wale kuambiwa tumieni akili hapo, manake sasa bwana, sasa manake unatudharau sasa mshikaji hapo, unatuangusha hapo hapo. Vijana hawawezi kukubali hapo. Nakwambia mshikaji, vipi sasa, mbona unatuweka yaani sasa kuzalilishana huko mshikaji. Sasa hao kwa vile walikuwa ni wakubwa hawawezi kutumia lugha ya mshikaji. Nawaambia vijana tu waelewe. Vijana kama kijana mwenzao hapo ameshawaambia simtumie akili, watamwambiaje? Mshikaji, kuzalilishana sasa huko. Lakini ni kweli utumie akili, hata ukisema kuzalilishana unatakiwa utumie akili. Hili jambo umelifanya ovyo ovyo, hujatumia akili. Unaona sasa unakamatwa sasa. Mshikaji, tusizalilishane sasa. Niache bwana, we nenda na yako. Hapana, ukiwa ukutumia akili hujatumia akili. Kuna umuhimu wa kutumia akili, sawa? Vijana, naongea na lugha yenu maksudi, na nyinyi mtumie akili popote hapo mlipo, mkiwa hapa msikitini, hata mkiwa huko nje. Vijana muhimu sana katika jamii. Jamii, vijana ni muhimu. Vijana akili zao wakizidumaza, hii jamii inakuwa na matatizo. Kijana akitumia akili anategemewa, akiacha tu kutumia akili anakuwa tegemezi. Au haieleweki maana ya kutegemewa na tegemezi? Inaeleweka? Itumike vizuri hiyo statement. Asipotumia akili kijana, nguvu zake zote zinalala kwenye mitaro, anakuwa ni tegemezi tu siku zote, ahudumiwe yeye, wakati kumbe nguvu zake zilikuwa zinahitajika. Kwa hiyo vijana, tumieni akili vizuri, na njia nzuri ya kutumia akili, kwanza umjue aliyekuumba. Ukishamjua hapo tu akili yako itafanya kazi sawa sawa. Ukishamjua aliyekuumba anahitaji nini, basi utakuwa kijana mzuri. Akawaambia wale watu wazima, afala taqilun, basi hamzitumii akili vizuri hapo. Jamaa wakakasirika bwana. Anatuambia sisi tutumie akili. Yaani bwana mdogo anatuambia sisi tutumie akili. Maana yake nini sasa? Huyu anastahili kufa tu. Ndio hapo sasa ikawa qalu, wakasema hariqu, mchomeni, wansuru alihatakum, na muokoe miungu yenu. Miungu inusuriwe, iokolewe. Akili imetumika sawa sawa. Mungu ndiye wa kuokoa watu, watu waokoe miungu yao, wamchome anayewafunua akili. Hivi ikitokea sanamu lako unaliheshimu kweli, mwanao akalivunja, alafu wewe unakasirika kweli, unampiga mtoto amelivunja lile, si ilikuwa unatakiwa utumie akili kidogo eh? Labda sijui ilikuwa sanamu la mapambo, lakini kama lile la kuabudu ilikuwa utumie akili. Au paka amekuja alipitia chini, huyu paka unamuona noma sana, hafai. Hafai vipi? Paka amekuvunjia Mungu. Iko haja ya kutumia akili. Sikusudii kumsema mtu vibaya, napenda sote twende peponi bwana, sawa? Wote twende peponi. Yaani Mungu alivyo na wivu, nilivyomsoma kwenye Biblia, anawaambia watu msinitengenezee sanamu ya kuchonga yenye sura ya kitu chochote cha mbinguni, cha ardhini, cha nchi kavu, cha baharini. Bwana Mungu wenu ni Bwana mwenye wivu sana. Maanake msinifanyie vitu ushirikina. Sasa wenye kutumia kitabu hicho wanatengeneza masanamu, hawatengenezi? Hapa nahitaji kutumia akili kidogo tu. Maandiko yako wapi, alafu na tunachofanya kiko wapi? Wote tunatakiwa tuwe na mila moja, mila ya Nabii Ibrahim. Dini ikiwa moja, tungeishi kwa amani sana. Wote tungeangalia vitabu, tungekuwa tunatembea kabisa, tunapendana kabisa, hakuna kufanyiana mizengwe. Manabii wote wote tungewapa heshima kwa namna moja wote. Hebu angalia kitu cha kutumia akili kingine. Hivi kama kuna manabii wa Mungu 10, wewe ukamtaka mmoja na mwenzako anawataka wote 10, nani aliyoko karibu sana na Mungu? Eh? Si unaona? Hawa ni manabii wa Mungu wote, wewe unamtaka mmoja tu, wengine huwataki. Mtu anaweza kuambia sasa, wewe mbona na sisi tunaye huyu hapa umchague? Thibitisha naye kuwa ni nabii. Sio kila mtu akitengeneza tu aseme nabii basi. Maanake sasa hivi hata mitaani kuna manabii wengine wameibuka.
Umesikia kuna manabii tu siku hizi wapo, wathibitishe unabii. Watu wanasema kwamba eti kufanya miujiza ndio unabii. Sio kila unaonekana ni muujiza ni unabii. Hapana. Kuna vitu yani kikimshinda mtu mmoja, mtu wa pili anakifanya ni unabii. Hata mchawi anafanya vitu fulani watu wengine hawaviwezi. Mcheza mazingaombwe tu anafanya hivyo vitu. Kwa hiyo akicheza mazingaombwe naye nabii. Sio hivyo, unabii haukuja hivyo. Nabii Isa alayhi salamu alipokuwa akithibitisha unabii, muujiza wake ulikuwa unawashinda wacheza mazingaombwe, unawashinda matabibu, unawashinda wote. Lazima afanye kitu watu wote pale washindwe. Ilipokuwa siku zake yeye, watu watabibu wako wengi, sawa sawa, hata wachawi pia wapo. Basi miujiza yake ilikuwa mikubwa zaidi, ilibidi amfufue mtu. Kama nyinyi mmefanya vitu hivi vyote mnafanya, mimi sasa naonyesha miujiza yangu. Akamwelekea Mungu, Mungu wangu ulioko mbinguni. Akaeleza, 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 alafu akasema Lazaro toka nje. Lazaro akatoka kwenye kaburi. Watu wote watasema ni nabii, sio nabii. Sasa alielekea matibabu ambayo hayawezekani, magonjwa yasiyowezekana, sugu, watu wanaukoma, watu wote wameshindwa. Anakwenda anamgusa tu, akimgusa amepona. Anamgusa mtu macho hajawahi kuona, papo anaona. Anaulizwa, wewe uliyeponyeshwa macho unamuonaje wewe aliyekutibu macho? Anasema ni nabii huyu. Aliyeponeshwa macho anasema huyu ni nabii. Sawa sawa. Na sisi tunamkubali Nabii Isa ni nabii, Yesu ni nabii alayhi salam. Sawa sawa. Naam. Basi wakasema mchomeni, wansuru alihatakum, na muiokoe miungu yenu, in kuntum fa'ilin, kama kuna kitu cha kuwa nyinyi mfanye ili mfanikiwe, mchomeni Ibrahim, muokoe miungu yenu. Wakaishia hapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walipoamua kutaka kumchoma tu, Allah akasema qulna, tukasema. Allah anasema tukasema, ya narukuni, e moto kuwa bardan, kuwa baridi, wa salaman, na uwe amani, ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Pale wamekwisha andaa moto wa kumchoma, manake kipindi kimepita, wamemtoa pale, mfungeni huyu mkaandae siku ya kumchoma. Ibrahimu ataingizwa gerezani, taarifa zinatolewa, tunamchoma yule aliyevunja miungu yetu. Lini? Kesho. Haya, wapi? Pale kwenye uwanja ule wa Taifa. Anapelekwa kuchoma kwenye uwanja wa Taifa, nyote mje saa fulani. Anaandaliwa bwana mmoja wa kutengeneza ile manati, au kama ipo manati kubwa ile, inavutwa lile manati lake lile, mkamba ule, kamba ile, mpira, anawekwa mtu pale, papo imekishategeshwa. Watu wote wakishakuwa tayari, jamani, mnamuona yule aliyepachikwa pale, yule ni Ibrahimu yule. Yule ndiye aliyevunja miungu yetu yule. Sasa si mnauona moto umekushakolea? Ndio. Wote mko tayari mkuangalia vizuri? Ndio. Anafyatuliwa pale, pap, anaruka angani. Allah anasema qulna, tukasema ya naru kuni, e moto unaitaka kuchomwa Ibrahimu wewe, kuwa bardan, kuwa baridi, wa salaman, na kuwa amani, ala Ibrahim, juu ya Ibrahim. Kwa hiyo moto uwe baridi na amani kwa Ibrahimu. Ibrahimu anashuka taa kwenye moto, pum, anaingia ndani ya moto. Watu wanasema ah, kwisha habari yake Ibrahimu, kumbe yuko ndani, amewekewa kiti, amepumzika, amani kabisa, amepumzishwa. Mwenyezi Mungu anamwambia pumzika tu hapo mpaka moto uishe. Moto ukawaka, amekaa baridi, yeye anaangalia kule kwa ndani ya moto, anawatizama watu, wanasema ah, kwisha habari yake. Wakala Big G zao, wakatafaraji pale, wakafurahi mpaka alipomaliza, basi sasa moto unashuka shuka, wanamuona mtu anatoka hata majivu hana huyo. Wengine walibidi wakimbie. Wengine walitoka mbio pale wakasema haiwezekani, huu mzimu tu. Moto huu anatoka huyo, anaondoka zake. Ameshaambiwa hapa fai tena hapa, wewe uondoke tu hapa, kama kazi yenyewe ndio hii ya kuchomana, sasa ondoka zako. Na wao wameshakuwa wanamuogopa, wamemtia motoni, ametoka. Huu sio kawaida huyu. Basi ikawa hivyo, Mwenyezi Mungu ameuamrisha moto umekuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Surat al-Ankabut tunayoisoma mwanzo imesema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi walidhani watu wataachiwa tu Waseme tumeamini tu bila ya kujaribiwa? Angalia kigogo huyu anajaribiwa namna hii, na wanaojaribiwa majaribio makubwa ni manabii, halafu wanafuata wale waja wema, halafu kila ukijisogeza sogeza na wewe unapata majaribu. Ukiona majaribu hupati kabisa, jipime kidogo. Yaani kila kitu chako kiko sailing to easy, vinashuka tu. Jipime kidogo, jisogeze kwa Allah kidogo, sawa. Huenda likija jaribio pengine ukaenda kwenye kikombe, lakini jisogeze kwa Allah, na ukijisogeza utaona vinakuja kuja vitu kidogo nyumbani kwako, basi hapo nje sumbuliwa sumbuliwa na hili hili na unarudi unapimwa imani tu, sawa sawa. Wewe unafikiri mpaka Allah akasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, kimbilieni msamaha wa Bwana wenu, wa jannatin, na mkimbilie pepo, ardhuha samawati wal ardh, upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat, imeandaliwa pepo hiyo kwa nani? Lilmuttaqin, kwa wale wenye kujikinga na adhabu ya Allah kwa kufuata amri na kuacha makatazo. Angalia miongoni mwa sifa zilizotajwa hapa, kama sio majaribio ni nini? Sifa zilizotajwa miongoni mwa sifa za hao walioandaliwa pepo, alladhina yunfiquna fi sarrai wadharra, ni wale wenye tabia ya kutoa kwenye hali zepesi nyepesi na hali ngumu ngumu, zote wanatoa. Kutoa jambo hilo nafsi inapenda. Kuna nafsi inapenda tu pesa pesa zake itoe, yaani nafsi inapenda kukusanya, imepewa mtihani, chap, toa. Haya, sikiliza ya pili, walkadhimina alghaidha, na wale wenye kudhibiti hasira, ndio hao wanaoandaliwa pepo hao, wenye kudhibiti hasira. Wewe kudhibiti hasira jambo dogo? Kudhibiti hasira sio mchezo. Yaani mtu akikukera alafu una uwezo unataka ufanye kitu tu, mwanamke mke wako wa ndoa kabisa, naye ukimkera, sikiliza anavyokwambia, nipe talaka yangu. Ile talaka ishakuwa ya kwake, umpe. Anaonyesha anajitutumua, umemkera hapo. Sasa na wewe ukikereka tena, anaweza kukwambia mwanamume gani kwanza, mwanamume utakuwa wewe, nipe talaka yangu. Ukikereka tena, anaambia mimi sio mwanamume. Ukitoa maamuzi tu pale umeharibu. Lazima ukadhimina alghaidha, udhibiti hasira pale. Mwanamume gani? Mwanamume utakuwa wewe, wanaume wamejaa tele bwana, nipe talaka yangu. Yaani mimi sio mwanamume, siku zote hizi tulizokaa ni mimi sio mwanamume. Lakini ukitaka sifa za watu wa peponi, ukishaambiwa vile pale, dawa yake unajua ni kufanya nini? Unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unaambia sawa bwana, mimi sio mwanamume, ondoka zako wewe. Wewe toka tu. Si umeambiwa sio mwanamume? Toka zako. Nenda huko, alafu ukirudi utasikia nisamehe mume wangu, nilikuwa basi nimekasirika. Basi usharudi mwanamume vile vile, nisamehe. Pale kama usingedhibiti hasira, unajua ungesema nini nawe pale? Mimi sio mwanamume. Sio mwanamume ndio. Mimi sio mwanamume. Sio mwanamume. Nipe talaka. Ungesema chukua 10 sio moja. Maamuzi sasa sio haya. Unatoa talaka 10, kwanza unazo talaka 10. Chukua zote 10, nenda nyingine peleka kwenu. Unafanya vitu sivyo kabisa vya kitoto. Talaka 10 tangulia zako 3 tu ulizonazo. Unatoa 10 manake nini? Ujinga tu. Alafu huko baadaye unasema shekhe, unajua ni mwanamke nilitoa talaka wakati wa hasira, hakuna namna ya kuweza kumrudia. Ulimpa talaka ngapi? Ah, si zote. Mimi ameniambia kwamba ulimpa 10 wewe. Si umeona kama kuna mambo ambayo inabidi utumie. Mambo hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasemaje? Ni mambo ya kuendea peponi, kukimbilia pepo. Mambo yaliyotajwa angalia ni hayo, ukimbilie pepo. Jingine la tatu akasemaje? Wala afina anin nas, na wenye kusamehe watu. Kusamehe, wewe unalionaje jambo la kusamehe? Jambo la kusamehe, mtu amekutoboa toboa, amekuvuruga vuruga, kaharibu heshima yako yote, unaambiwa huyo huyo wewe msamehe. Si unataka kwenda peponi wewe? Msamehe huyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka zawadi ya msamaha ni kukimbilia pepo. Msamaha una faida kubwa kweli kwetu wenyewe. Msamaha Una faida kubwa kwetu sisi wenyewe katika jamii. Kwanza msamaha, kabla hujampa faida yule ule msamehe, unapata faida wewe. Nikwambie faida unaoipata ya msamaha. Unapokuwa hujamsamehe mtu, wewe unakuwa unaugua, mgonjwa hasa. Tena wakati mwingine unaweza ukatafuta na dawa ule, usingizi unapotea, unakula kidonge ili ulale, hujamsamehe. Jamaa ameniudhi sana yule, unakosa usingizi, yeye amelala, lakini wewe unaugua. Kesho ukionana naye, sitaki hata kukutana naye, unageuza njia, hutaki kukutana naye. Kwa hiyo we mgonjwa, lakini ukishamsamehe umejitoa gerezani, yaani mzima, unaanza kupona wewe. Halafu na yule bwana naye umemponesha naye matatizo yake, Allah anakuambia unaingia peponi wewe. Tuko vizuri eh? Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Nabii Ibrahim, akauambia moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Allah anaturekodia anasema, wa aradu bihi kaidan, wa aradu, na walitaka, bihi, kwa Ibrahim, kaidan, vitimbi, walikusudia kumfanyia vitimbi, njama, kumuondolea mbali. Faja'alnahumul akhsarin, tukawafanya wao wenyewe ndio waliopata hasara. Waliopata hasara kabisa ni wao, sio Nabii Ibrahim. Kwa hiyo ndugu zangu, unajaribiwa kwa namna mbalimbali, sawa? Unajaribiwa kwa namna mbalimbali, na miongoni mwa majaribu ni yale ya kutoa na mengine ya kusamehe na mengine ya kudhibiti hasira. Yote haya utaona ni ibada moja kubwa ya kushindana na nafsi, maumbile unashindana nayo. Ndio jihadi hizi, unashindana, unatafuta jihadi wapi sijui, mpaka uletee watu wakwambie tunatangaza jihadi, aya za jihadi hazisomwi. Unataka aya za jihadi gani? Eh? Wewe unataka aya za jihadi gani? Letea fujo tu bwana. Jihadi zimekuzunguka uziwezi, mnatuletea fujo, tunataka kutafutana bure bure. Naeleweka? Naeleweka? Ukiona mtu anakuletea fujo na aya za jihadi za jihadi za jihadi, kuna jihadi kibao kwanza zimekushinda. Hebu fanya hizo kwanza, uone tutakavyokaa vizuri kwanza, kabla ya hizo aya unazoambiwa za jihadi. Sawa sawa, eh? Yaani una jihadi zimekuzunguka wewe na jirani yako, wewe na wazazi wako, wewe na watoto wako, wewe na ndugu zako, wewe na nafsi yako. Nafsi yako inaambiwa toa, unashindana na ile hela mfukoni kwanza, nitoe ngapi? Unaihesabu, unaihesabu mpaka imefika hapa. Mtu mwenye daraja ya juu atakayewekwa kwenye kivuli anaambiwa mkono wa kushoto usijue, si ndio? Lakini ikifika hapa bado unaiangalia kwanza kidogo, alafu nafsi inashindwa kupeleka hivi, hata kuiona sijaiona. Ushajipunguzia thamani. Wewe pale pale ulipoitoa tu umeminyana huko ndani, umeshaitoa, peleka, lakini mpaka uione kwanza. Pengine ikiwa 10 unaweza ukafikiri nirudishe nitoe. Wanajainahu, Allah anasema tukamuokoa Ibrahim, wa Lutan, na tukamuokoa Luti ndugu yake, binamu inasemekana huyo. Walikuwa wako pamoja hawa, naye alikwisha muamini Ibrahim. Tukawaokoa wote hawa kwenye misukosuko ile, ila al-ardhi, tukawapeleka kwenye ardhi allati barakna, ardhi tuliyoibariki, fiha, tumebariki ndani ya ardhi hiyo, lilalamin, kwa walimwengu. Tumeitia baraka sana kwa walimwengu ardhi hiyo. Unajua walipelekwa ardhi gani iliyotiwa baraka? Sham. Walipelekwa Falastini hawa, kwenye ardhi iliyobarikiwa. Hatupingi, ni kweli. Huo ndio uzuri wa Uislamu, wote Uislamu huo. Lakini Mayahudi walipokwisha jiita Mayahudi, kwa kuwa baraka ziko kule, basi kuna baraka nyingine ziko Maka, hawataki. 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 Hawataki kutangaza baraka zile nyingine. Lakini walipokuwa bado ni Waislamu, inakubalika baraka huku na huku, kuna baraka kila moja ya namna yake. Mungu amebariki baraka za aina mbalimbali huku na huku. Walipokuwa bado ni Waislamu wanajiita Bani Israeli, ilikuwa hakuna ubishi huko. Lakini tena kilichowatoa huko mpaka wakakaa karibu na Maka na Madina, maanake waliishi Madina mpaka Mtume akawakuta wako Madina. Kilichowatoa kule mwanzo ni kukubali andiko. Walikuwa wanajua kuna nabii atatokea huku, walikuwa wanajua hilo.
Lakini kila walivyoishi wakaishi wakaishi, mwisho wa yote wakatingwa na Uyahudi, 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 aya, mpaka nabii amekuja hawamtaki tena. Sawa. Wawahabna, Allah anasema wawahabna, na tukampa zawadi, lahu, kumpa yeye, wawahabna lahu, na tukamzawadia yeye Ishaqa, tukamzawadia Ishaqa wa Yaqub, na Yaqub, na Yaqub akatajwa nafila, nyongeza, yani alikuja baadaye. Ya Ishaqa ndiye mtoto, mtoto naye si akaongeza mtoto, manake akawahi kukuta hata mjukuu, ikawa nafila ile zawadi ikawa nafila, nyongeza. Ibrahimu akaongezwa umri mpaka akampata na mjukuu, amemzaa huyu uzeeni na akashuhudia mjukuu. Kwa hiyo ikawa ni zawadi, amemzawadia Allah subhanahu wa ta'ala. Imeitwa zawadi hapa, kuna maana fulani ya zawadi. Mama Sara alikwisha kata tamaa, si mzazi tena. Alikata tamaa kabisa, mi uzee huu tena si mzazi tena. Mchukue huyu binti huyu Hajir, umfanye awe mkeo, Mungu atakupa mtoto kwake. Ibrahimu naye akakubali. Ibrahimu nguvu nguvu bado za wanaume zipo, mwanamume si anachelewa kidogo. Akamchukua yule binti akawa ni mkewe, Mungu akampa mtoto. Miaka 10 na imepita, yeye ameshakata tamaa, si mzazi Mama Sara. Wale malaika siku waliokuja kutoa habari za kwenda kuangamiza Sodoma na Gomora, wakampata na yeye taarifa, na wewe umeletewa habari njema, utapata mtoto. Mimi? Wewe ndio. Mimi mzee hivi? Sasa hapo ni zawadi, sio zawadi? Mimi mzee namna hii? Akaambiwa wewe mzee kwa nani? Kwa huyu mume wangu huyu. Akaambiwa ndio. Sasa kwani una mume mwingine? Ala, huyu. Akaambiwa huyo ndio. Ni zawadi, sio zawadi? Kwa hiyo Allah akaizungumza zawadi. Manake mama alikwisha kata tamaa, sio mzazi. Lakini Allah akampa mtoto uzeeni mno. Wa wahabna lahu Ishaqa, na tukamzawadia yeye Ishaqa, wa Yaquba nafila, tukampa na Yaqub nyongeza. Wa kullan, na kila mmoja kati ya Ishaqa na Yaqub, ye mwenyewe na Ishaqa na Yaqub, ja'alna salihina, kila mmoja tuliwafanya katika wema. Ibrahimu mwema, Ishaqa mwema, Yaqub mwema. Waislamu hawapati tabu kuwasifia hao. Hatuna sisi kusema ubaguzi, simtaje, tutaje kwa Ismaili tu. Ismaili ndiye alimzaa, familia yake ndio imemzaa Muhammad basi. Wote wa kwetu. Walikuwa Waislamu. Wote wakawa ni katika watu wema. Tuko vizuri eh? Baada ya kuzipitia habari hizi kwenye Qur'ani, pengine mtu anaweza akasema ukitaja unataja na Biblia, ukitaja unataja na Biblia. Vipi? Na miongozo mimi inanipa hivi kufanya hivyo. Sihubiri Biblia hapa. Tunahubiri, tunazungumza kwa Qur'ani, sawa? Lakini tumetumwa kufikisha ujumbe kwa wote. Tuamrishe lililo jema, tukataze baya, si ndio? Tushikane mikono. Allah alituambia hivi katika Qur'ani kwenye sura hii ya Ankabuti huko mbele kwenye aya 46 ilisema hivi, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, wala msijadiliane nao watu waliopewa kitabu kabla yenu, maanake wanaotumia maandiko yaliyotangulia, msijadiliane nao ila kwa yale yaliyo mazuri. Kwa hiyo tukikuta mambo ni mazuri huku tunayo na wao wanayo, ila hawajayaangalia, tunawaambia. Ndivyo sivyo? Tunawaambia. Ikasemwa hivi, illa alladhina dhalamu minhum, ila wale waliofanya dhulma miongoni mwao, hawataki kuelezwa mambo mazuri, hawataki kusikia zuri, wakaanzisha mambo mabaya. Hao sasa utajadiliana nao mazuri vipi? Wameamua kukupiga vita. Lakini kama mtu haja kupiga vita, jadiliana nao katika yale yaliyo mazuri tu. Mungu anasema waqulu, na mseme kuambia, amanna, sisi tumeamini, billadhi unzila ilaina, kuamini hii Qur'ani iliyoshushwa kwetu, wa unzila ilaikum, na tumeamini kitabu kilichoshushwa kwenu, tunaamini sisi.
Wa ilahuna, na muabudiwa wetu, wa ilahukum, na muabudiwa wenu, wahid, ni mmoja tu. Sasa maneno hayo tunatakiwa kusema, hatutakiwi kusema? Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwake yeye tumejisalimisha, huyo mwabudiwa mmoja. Kwa dakika hizi chache tulizobakisha, niwasomee basi kidogo maneno fulani ambayo yamepatikana katika kuwaeleza na wenzetu kwenye mambo, kwenye vitabu vyao, kujadiliana nao kwenye yale yaliyo mazuri. Tukisoma nao watasikia. Kwenye Biblia kitabu kinachoitwa Mwanzo, kwenye sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya tano, mstari wa kwanza mpaka wa tano, kwenye Mwanzo kunasema hivi. Sikiliza vizuri haya maneno. Imeandikwa, Abramu alikuwa mtu wa miaka 99. 99 maana yake 99. Ameandikwa Abramu. Bwana akamtokea Abramu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi. Mimi Mungu Mwenyezi, manake mimi Mwenyezi Mungu. Huyo Bwana amemtokea Abramu, anamwambia hivi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe. Mungu anamwambia Ibrahimu, nenda huko ili uwe mkamilifu. Akamwagiza pahali gani nenda? Nenda kule kule, ili ukienda kule wewe utakuwa mkamilifu, na mimi nitafanya agano langu kule, mimi na wewe. Sawa sawa. Kuna sehemu Ibrahimu ameagizwa aende. Ibrahimu alipoambiwa maneno hayo, anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Ibrahimu anaahidiwa kuzidishwa sana sana, mambo yake yatakuwa mengi, utukufu wake utakuwa mkubwa. Umetokea au haujatokea? Si mpaka leo watu wote lazima wamtaje Ibrahimu kila pahali. Amezidishwa hajazidishwa? Kwa hiyo andiko hili ndivyo kweli liko, na sisi tunalisoma hivyo sawa sawa, eh? Abrahamu alipoambiwa hivyo maneno haya kwamba atazidishwa sana sana, akaanguka kifudifudi. Kuanguka kifudifudi ni kusujudu chini. Hiyo inaitwa sijda tashukri ambayo sisi tunayo. Unapopata jambo la kufurahisha, Mtume anasema anguka chini usujudu sijda tashukri. Ibrahimu aliifanya hiyo alipoambiwa nitakuzidisha sana sana, akaanguka kifudifudi. Sasa wenzetu wenye maandiko haya wala hawana hiyo kuanguka kifudifudi. Ndio maana mimi nawasomea niwaambie nyinyi, dini hii ni moja. Hata hii sijida hii ya kushukuru nyinyi hamjui, lakini sisi tunayo kwa sababu tunafuata mwendo wa Ibrahimu. Sawa sawa. Mungu akamwambia Ibrahimu akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, utakuwa baba wa mataifa mengi. Agano hilo limetimia kweli kwa Ibrahimu, ni baba wa mataifa kweli. Watu wanajinasibisha na yeye tu huko. Waisraeli wote pamoja na kujiita Mayahudi hawana ujanja, sharti wanasibisha na Ibrahimu. Na alipokwenda huku Maka, huku nako kukazaliwa kizazi kikampitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mataifa hayo sawa sawa, eh? Wala jina lako hutaitwa tena Abramu. Sikiliza maneno haya, nilikuwa ndo nataka uyasome. Wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Limeandikwa hivyo ndani ya Biblia, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu. Tunaungana hapo, hatuungani? Sasa mbona wenzetu jina hili hata hawalitambui? Wanasema ukisikia Ibrahimu, huyu ni Waislamu, huyu ni Waislamu kweli, lakini Uislamu huu umeanzia kwenye kitabu huko. Manake na wewe ulitakiwa uwe Muislamu kweli, jina lako litakuwa Ibrahimu. Na Yesu aliutambua utabiri huu na heshima hii aliitambua. Ukisoma kwenye Matendo 3 mstari wa 13, Yesu alikuwa akizungumza maneno haya, Mungu wa Ibrahimu, imeandikwa hivyo, hakusema Mungu wa Abrahamu. Mungu wa Ibrahimu na Ishaka na Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Amemtukuza nani? Mtumishi wake Yesu. Yesu ni nani hapo? Mtumishi, mtume. Ndio tunavyokubali sisi hivyo. Kwa hiyo hapa huwa tunataka kuwaongoza tuweze kuwazindua tu kwamba sisi tuko pamoja. Yaani tuko pamoja, ni kuangalia maandiko vizuri tu. Ukiangalia maandiko vizuri unajikuta Yesu anakwambia wewe sharti umtambue Ibrahim, umtambue Ishaka, umtambue Yakubu. Na ukishawatambua hao ndugu zao ni kina Ismail. Ismaili ndugu zake ni Muhammad, watoto wake waliozaliwa aliowazaa kutoka katika tumbo lake ni Muhammad. Dini yao ni hii moja. Basi ndio hilo tu. Kwa hiyo iko haja baadhi ya nyakati kusomeana haya ambayo Allah amesema muitane kwenye yale yaliyo mazuri. Waite, jadiliana nao kwenye yale yaliyo mazuri, sio mijadala ya kutukanana. Mi sina kazi ya kutukanana kabisa. Na nikimwona mtu haelewi, hataki, pengine anataka kunisemesha ovyo, naomba bwana, basi bwana, kwani mimi nataka nini kwako? Mimi sihitaji chochote, na mimi nafikiri na wewe wala huhitaji kitu kwangu. Ni kuongozana hii mistari ili tuende peponi tu basi, ama sio? Tuishie hapo ndugu zangu, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillah rabbil. Haijamalizika kadhia ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Sawa? Tusome tena haya maandiko insha Allah yanayohusiana na Nabii Ibrahim kwenye kadhia hii ya kuitana kwa tamko lililo sawa, halafu turudi kwenye Surat Al-Ankabut. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah. Haina neno.